Amesema kwa spidi sana, nimeandika haraka haraka, sijui kama nitaweza kusoma. Tusikie tu ujumbe huu ambayo Bwana amesema nasi kama kanisa. Anasema hivi: waambie kanisa wajitakase na waendelee kujitakasa. Kwa maana kujitakasa sio kwa siku moja, wala sio kwa lisali moja, wala sio kwa ibada. Waendelee kujitakasa na kuishi maisha ya kujitakasa. Kile itwapo leo ni kujitakasa. Anasema sitaki mchanganyo, mimi ni Mungu niliye mtakatifu. Mimi nakaa kwenye hema yangu takatifu, na anayetaka kunisogelea hapo awe mtakatifu. Akaniambia nisome Walawi 20, ndio nimeitafuta nikaipata. Nitaisoma 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10 kama alivyosema. Anasema kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tena uwaambie wana wa Israeli, mtu awaye yote miongoni mwa wana wa Israeli au miongoni mwa wageni waketio katika Israeli, atakayetoa katika kizazi chake na kumpa Molek, sharti atauawa. Mwenyeji wa nchi watampiga kwa mawe. Amesimama hapo kwenye Molek. Akasema Molek ni jinsi Waisraeli, wana wa Israeli walikuwa wanatoa watoto wao kwa miungu, kwa maana ya kuwapeleka kufanya uzinzi. Yaani wanatolewa kama kafara kwa maana ya uzinzi. Kwa hiyo akasema uzinzi ambao ninaozungumza sasa hivi katika kanisa ni mchanganyo wa nafsi zetu. Maisha yetu yanaposhindwa kukaa mbele za Mungu na tukabaki leo tunaenda hivi na kesho tuko hivi na asubuhi tuko hivi na jioni tumebeba sura hii, tumetoa nafsi zetu kwa Molek. Na anasema kama ilivyokuwa zamani, sharti huyo mwenyeji wa nchi atapigwa kwa mawe. Sasa anasema vipigo ambavyo vinaambatana na ugumu, mateso, dhiki, adha na taabu zitamkumba mtu ama zinamkumba mtu anayechanganya nafsi yake na Molek. Anasema mimi nami nitamkazia uso wangu mtu huyo, nami nitamkatilia mbali na watu wake, kwa kuwa ametoa katika kizazi chake na kumpa Molek, ili kupatia unajisi patakatifu pangu na kulinajisi jina langu takatifu. Anasema atamkatilia mbali mtu huyo, kwa maana kwamba yeye atamkazia uso wake mtu huyo. Anasema nami nitamkatilia mbali na watu wake, kwamba jicho lake Bwana litakuwa limekazwa mbele yake mtu wa aina hiyo. Alafu atamkatilia mbali na kizazi chake, atamkatilia mbali na watu wake, kwa maana atamkatilia mbali na yale ambayo Bwana alikuwa ameyakusudia kwa ajili yangu. Ni mimi huyo. Kwa hiyo kuna ule mzunguko ambaye Bwana alikuwa ameutengeneza na kuuandaa kwa ajili yangu, ataukatilia mbali, kwa maana atanitenga nao. Na akinitenga nao, sitaona kile ambacho alikuwa amekikusudia kwa ajili yangu, sitakishika kile ambacho alikuwa amekusudia kwa ajili yangu, na sitakifurahia kile ambacho alikuwa amekusudia kwa ajili yangu, kwa sababu kitakuwa kimekatwa kwangu. Anasema tena, kwa sababu utakuwa umepatia unajisi patakatifu pale, kwamba wakati nafsi yangu inapojichanganya na kuwa nimepatia unajisi makao yake ambayo mimi ni hekalu lake. Na anasema nimetia unajisi pia jina lake ambalo ni takatifu, kwa sababu nimebeba jina lake. Anasema tena, kama wenyeji wa nchi wakimfumbia macho mtu huyo kwa njia yoyote, hapo atoapo katika kizazi chake na kumpa Moleki, wasimuue, ndipo mimi nitamkazia uso wangu mtu huyo na jamaa zake, nami nitamkatilia mbali na hao wote wamwandamao katika uzinifu, Ili kufanya uzinifu pamoja na Moleki, watengwe mbali na watu wao. Mtu wa aina hiyo nikamfumbia macho, ama mtu akaniona akanifumbia macho, Bwana bado jicho lake litasimama likinikazia mimi ambaye nimeenda vibaya na hao wanaoandamana na mimi, kwamba wale wanaochukuliana na mimi, wakikubaliana na mimi, wakinionea aibu na kuniacha, Bwana atanikusanya pamoja nao ambao tumefanya uzinifu pamoja. Kwa hiyo huo ni uzinifu, ni uzinzi ambao unaohesabika kwamba mimi nimeshiriki tendo la uzinzi na shetani, na wale ambao wameniona wakanyamaza nao pia wanakuwa wameshiriki kwa sababu wameyafumbia macho. Lakini jicho la Bwana litakuwa wazi na litakuwa macho kwa ajili ya mtu wa namna hiyo, ama mimi ambaye nimefanya hivyo kwa ajili ya kukatiliwa mbali na watu wangu na yale ambaye yamenizunguka na ndugu ambaye wamenizunguka. Anasema, na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi, kwa maana kila mtu amlaanie baba yake au mama yake hakika atauawa. Amemlaani baba yake na mama yake, damu yake itakuwa juu yake. Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam, yeye azinie na mke wa jirani yake, mtu mume azinie na mwanamke, na mwanamke azinie, hakika atauawa. Kwamba uzinzi hapa anazungumza uzinzi wa uzinifu, kwa sababu katika taifa la Israeli ndio alikuwa anazungumzia hasa uzinzi kama uzinzi. Katika kanisa anazungumzia uzinzi kwa maana ya kujiungamanisha na Baal-Peor na shetani, kwa maana ya yale ambayo mimi kuyafuata matendo yake na kuanza kuyashiriki, nimejifunga katika kifungo cha uzinzi pamoja naye. Na yule ambaye nitakayemshirikisha ama tumeshirikiana katika kuyafanya hayo, ina maana kwamba nimechukua mke wa mtu, yani kwa maana huyu ambaye nimemchukua ni mtoto wa Mungu, ni mwana wa Mungu, ameolewa na Kristo Yesu, ni bibi harusi wa Kristo Yesu, nikamuingiza katika uzinifu. Biblia inasema kwamba hakika watauawa, kwa maana kwamba kifo cha kiroho kitaonekana kwangu. Huyo ndo mstari wa kwanza mpaka wa 10 niliopewa kwa ajili ya kusoma. Nimalize kusema yale ambayo aliyoyasema. Anasema, waambie mimi nataka rehema na sio sadaka. Rehema, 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 maana mimi ni mtakatifu. Ninawapenda, zifueni nguo zenu, mavazi yenu. Mimi napendezwa na wanipendezao. Nitakwenda na nyinyi mkizitunza mavazi yenu. Mimi sina upendeleo. Anitafutaye ataniona. Anayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe. Anayetaka kunisogelea akague mavazi yake, akague vazi lake, aingie patakatifu pangu, papatakatifu ataniona nilivyo. Mimi ni Mungu niyasemayo hayo. Mimi ni mwanzo na huo mwisho. Ninalolianza nitalikamilisha, nitalimaliza. Mimi ni mwanzilishi na mkamilishaji, nisiyeshindwa na chochote. Tia moyo wako ufahamu, utoke huko uliko, usogee patakatifu pangu. Mimi Mungu wako bado ninapatikana. Neema yangu bado ipo, itumie kikamilifu kabla haijakoma. Umetamani sana kuniona, umetamani sana kuiona kesho yako, lakini kesho yako iko mikononi mwangu. Na ili uweze kuiona inakupasa na inakubidi uje kwangu leo, ndio uweze kuiona kesho yako na kuifikia. Mimi ni Mungu wako Yehova, niliye huo mwanzo na huo mwisho. Mtakatifu wa Israeli, kama ulivyosema, nimesema. Nami nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Zaidi ya yote tunakuja mbele zako watoto wako. Tunasihi neema yako iwe pamoja nasi, kama jinsi umeweza kulifunua neno lako kwetu, ili tuweze kujua ni namna gani tupaswa kukaa mbele zako na kwenda mbele zako. Pia ili tupaswe kuondoka na kutoka katika mazoea. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu Ukatufikishe hapo palipo patakatifu pa patakatifu. Na kama Bwana ulivyosema unataka rehema na hutaki sadaka, kwamba rehema na itangulie sadaka, basi mioyo yetu Baba twaisogeza madhabahuni pako Bwana, ikapate kibali mbele zako Bwana. Unapotukagua, unapotuchunguza, unapotuingiza katika neno lako ambalo linakwenda kusema na nafsi zetu, linakwenda kusema na nia mioyo yetu, linakwenda kusema na hisia zetu, linakwenda kusema na mioyo yetu, nafsi zetu. Tunaomba Bwana Yesu ukatukirimie neema ya kupokea, ya kusikia, kupokea na hata kuweza kufika katika hatua ya kutendea kazi baada ya kuyahifadhi. Kwa utukufu wako Baba, wacha neno lako likaumbike kwa upya ndani yetu kama ulivyosema nasi, ukaendelee kututengeneza, ukaendelee kutuimarisha, maana hatujakamilika bado. Aliyekamilika ni yule aliyemaliza safari yake duniani. Lakini tunaposema hivyo ni kwamba tumejidanganya. Kila itwapo leo bado twapaswa kuchuchumilia, kukutafuta na kufuata. Na kila itwapo leo bado twapaswa kujikagua kila wakati kwa jinsi gani tulivyo mbele zako. Wacha Bwana Yesu, wewe ambaye ni Bwana wetu, basi na ukatutendee katika kutuangalia na kutuchunguza na kutukagua kupitia Roho yako Mtakatifu, ili akaendelee kusema nasi na siku zote za maisha yetu tukaendelee kutembea mbele zako kwa ukamilifu, kutokana na jinsi utakavyokuwa unatutengeneza kila itwapo leo, hata kutufikisha katika ile hatua ambayo Bwana ulikusudia ya kimo cha Kristo Yesu. Ni wewe peke yako Kristo Yesu uliye mkamilifu. Sisi bado tunabakia kuwa wanadamu na bado tunabakia kuwa wapungufu mbele zako, lakini neno lako ndilo linalotuimarisha siku zote, kama jinsi ambavyo umesema nasi asubuhi ya leo. Neno lako hili basi wacha likatuimarishe. Neno lako hili wacha likatusogeze. Neno lako hili wacha likatusimamishe. Neno lako hili wacha likatufikishe katika hatua ya kile kipimo ambacho Bwana umekusudia tufike hapo, ambacho sisi kwa uweza wetu hatuwezi. Tunakutamani na tunatamani kuona neema yako ikiongezeka kwetu hata ikafikie maradufu na kujaa hata kufurika, ili Baba tukajae kwa mioyoni mwetu, ukajae kwa wingi, na ndiposa Bwana tukaingiwe na ile hofu ambayo ya kutokutenda dhambi. Kwa uweza wako Mfalme wa amani, twajitisha chini ya mkono wako. Rehema zako zikaambatane nasi hata pia katika neno lako sasa, na Bwana ukaseme nasi. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Haleluya. Shangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri sana na inapendeza Bwana anaposema, kwa sababu ni sehemu ya safari yetu ya wokovu na ni sehemu ya kutembea kwenye safari.